Hello dears, assalamu alaikum. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Sade Dimpoz. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika viluwa cookies kwa ajili ya nyumbani ama biashara. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu kwa video mpya za mapishi na tekniki za jikoni kila wiki. Acha tuanze hapo. Katika mahitaji tuna unga gramu 250, ni sawa na robo kilo, na samli robo kikombe, pamoja na kastadi nusu kijiko kikubwa cha chakula na maji milimita 100. Tutaenda kuyeyusha samli jikoni. Utawasha jiko moto mdogo mdogo, utaweka sufuria yenye samli, utaiyeyusha mpaka itakapoyayuka, kisha utaiwacha ipate moto kiasi kwamba ipate moto sana, itoe hadi ule moshi kama hivyo unavyoiona. Kisha utaiepua. Katika hilo bakuli letu la kuchanganyishia utaweka custard, kisha utachanganya, halafu utaweka ile samli uliyoipasha moto, utaiweka. Unaona samli ni moto, ni moto, yani ipate moto sana, yani kiasi kwamba ukiitia inachemka kwenye unga. Kisha utachanganyisha kwa kijiko kwanza, utaichanganyisha kwanza kwa kijiko kama hivyo. Halafu sasa utaanza kwa kuchanganyisha kwa mkono. Utachanganyisha kwa kutoa yale madonge madonge, unga wote uenee samli kama hivyo, kwa kuyavunja vunja yale madonge. Utaendelea kuchanganyisha kwa kuvunja vunja madonge ya samli. Baada ya hapo sasa tayari unga wetu umeshachanganyika. Utaanza kwa kuweka maji kidogo kidogo, maji utaweka kidogo kidogo, utaweka hapo maji, kisha utachanganyisha unga, kisha utaweka tena maji, kisha utaendelea kuchanganyisha unga, yani ukusanye upate donge moja la unga. Unauchanganyisha kwa kukusanya kama hivyo, upate donge moja la unga. Unga wote uwe donge moja. Utatia tena maji. Maji ni bora utie kidogo kidogo ili unga ujikusanye vizuri. Donge hili la unga viluwa halitakikani kuwa uwe laini wala uwe mgumu, uwe size ya kati. Usiwe laini wala usiwe mgumu. Hapo naendelea kuchanganyisha unga.
ili nipate donge moja la unga. Tayari unga wangu umeshachanganyika kama hivyo, nimepata donge moja. Unaona sio mlaini wala sio mgumu, uwe kama hivyo. Sasa hapo utatayarisha tray ya kuwekea cookies zako kwa kuinyunyizia unga kama hivyo. Hapo utakata vidonge vidogo vidogo ama vya saizi ya kati, kisha utavitengeneza na kuviweka kama hivyo. Utaendelea kwa kukata vidonge vidonge unga wote kwa ajili ya kwenda kutengenezea cookies zetu. Sasa utaanza kwa kusukuma kidonge kimoja baada ya kimoja, utasukuma kama hivyo, utasukuma kama chapati, uwe mwembamba saizi ya kama chapati. Utaweka unga ili usikusumbue katika kusukuma kama hivyo, wembamba kama huo. Ukishafikia wembamba kama huo, sasa utaanza kwa kukata humo pembeni, halafu utakata vipande vya pembe nne, vipande vidogo vidogo. Kama unataka saizi kubwa, utakata vipande vikubwa vikubwa vya pembe nne kama hapo unavyoona. Naendelea kukata ili nianze kutengeneza, kukunja viluwa cookies, shepu ya viluwa. Utakunja pembe kwa pembe, pembe kwa pembe kama hivyo unavyoona, kisha utabana pembeni ili katika kuchoma isifumuke. Utaibana vizuri humo pembeni, halafu utachukua pembe hiyo nyingine utakunjia kwa chini kwa hiyo pembe nyingine kama hivyo unavyoona hapo. Nafanya taratibu ili uone jinsi ya kutengeneza shepu hii ya kiluwa.
Hapo naendelea kutengeneza mpaka unga wote utakapoisha. Usisahau kulike, kushare na wengine, na pia kusubscribe kwa video mpya kila wiki. Unaona hapo utakunja pembe hii na hii, halafu pembe hiyo nyingine utaikunjia kwa chini, utaweka kidole hapo, halafu utaikunjia kwa chini kama hivyo, kisha utabana pembeni. Natumai umefahamu hapo kwenye kukunja. Ukiona pembe haijakaa sawa, utaiweka sawa kama hivyo, alafu ndo utakunja. Utaendelea mpaka madonge yote ya unga atakapoisha. Sasa nitaziweka katika ile tray niliyoandaa ya kuwekea. Tray ni lazima uitie unga ama sinia ama chombo ambacho utawekea, lazima ukinyunyizie unga ili zisigande. Wakati wa kuchoma zitaleta tabu. Sasa nimeshamaliza unga wangu wote kama hivyo unavyoona. Nitaenda kuzichoma. Nitaenda kuzichoma kwenye mafuta. Hapo jikoni utawasha jiko, moto wa saizi, usiweke moto mkubwa wala usiweke moto mdogo sana. Ukiweka moto mkubwa sana zitaungua haraka, hazitaiva vizuri, na ukiweka moto mdogo sana zitanyonya mafuta cookies zako. Kwa hiyo utaweka moto wa size, utaacha mafuta yapate moto, yasipate moto sana, yapate kiasi tu kidogo. Utaanza kwa kutia cookies zako. Utatia mafuta yakiwa hayajapata moto sana, sababu ukitia mafuta yamepata moto sana zitaungua kwa haraka. Utaendelea kwa kuzigeuza geuza. Ukiona moto ni mkali ulioweka utapunguza. Utaendelea kuzichoma hapo kwa kuzigeuza geuza. Utazigeuza, utaacha kidogo, kisha utazigeuza, utaacha kidogo, hivyo hivyo mpaka zitakapobadilika rangi, zitakapopata urangi urangi kama hivyo. Cookies zangu zimeanza kubadilika rangi, nitazitoa kama hivyo unavyoona hapo. Unaona zina urangi rangi kama huo. Nitazitoa, nitazitia kwenye chujio zijichuje mafuta. Nitazitia kwenye chujio kama hivi, zijichuje mafuta na zipoe. Nitaziacha zipoe. Cookies zangu tayari zimeshapoa. Sasa hapo na sukari ya unga nitachukua, nitaweka kwenye sukari, Nitazipakaza sukari kama hivyo, halafu nitaweka kwenye chombo cha kuandalia. Hii ni sukari ya kawaida tu, nimeisaga, nimepata sukari ya unga. Nitaendelea kwa kuweka hapo kidogo kidogo. Nitaweka kidogo kidogo, nitazipakaza kama hivyo. Kisha nitaweka kwenye chombo cha kuandalia mpaka nitakapomaliza zote. Nitafanya hivyo hivyo mpaka zitakapoisha zote. Sasa nimeshamaliza, nitachukua ile sukari ya unga, nitanyunyizia juu. Nitanyunyizia juu kama hivyo. Hizo ndo viluwa cookies. Hivyo ndo viluwa, ni vizuri, ni vitamu. Natumai utajaribu recipe hii. Asanteni mpaka siku nyingine.